Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry my love, I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did you
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
Mimi. Mimi. Wewe Suzy mmeenda mkaweka wapi hizo ma message mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi wagani?
Na wanaume wengine.
Tumekuwa na yeye in and out, nikienda clinic tunashindanga na yeye.
Ai, tumesoma message. Message hizo kwani zinaweza sema uongo?
Sasa tumekuwa na yeye nikienda clinic up to 9 months. Ni yeye amekuwa akinipeleka clinic up to 9 months.
Message gani?
Sasa after kuji
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wewe tusema tukuite na wewe upewe hiyo story. Tuambiane pa tuangalie ukweli wa mambo pale iko. Sasa tuacha tuangalie simu.
ati mam, mnataka mtoto wenu atoke hosi?
Sasa ukweli ndio huyu.
Mnataka mtoto wenu atoke hosi?
Tunataka, lakini wacha message isomwe.
Mtoto ni wangu.
Mbona muni stress? Maziwa
Wacha message
Mtoto ni wangu.
itatoka wapi?
isomwe.
Maziwa itatoka wapi?
Jesse, nisaidie na simu yangu.
Mbona mnanifanyia hivi?
Hata hawezi toka. Unajua ni kwa nini? Hii stress yenye wanakupatia kila siku kila siku, hata mtoto ndio maana unapata hako stress. Mtoto si alizaliwa akiwa na 7 months. Ni venye mnafinyilia Susan. Ni venye mnafinyilia Susan.
Sasa hizi ni stress gani? Mtoto atatoka hosi aje? Mtoto atatoka hosi aje? Nipeni tu stress. Vitu hazisaidii. Si ninakupenda, si you know I love you.
Si acha ndoa ikae.
You are the only one. Then unifanyie hivi, inakaa aje?
Hakuna, wacha ndoa ikae. Wacha ndoa ikae.
Kama haya
Wacha ndoa ikae.
Nimespend na wewe 3 years.
Wacha ndoa ikae.
Unasema ikae ikae aje?
Hata ndio maana unaona huyu mtoto anakaa hosi haogezi.
Messages za nini? Acheni tu please kunipea stress.
Nisomee juu maybe anaona mi sijui kusoma.
Ngoja.
nasoma tusikie
Haya.
Nini mnasema nini kwanza?
message.
Zile message tulipata mama.
Alipata kwa simu.
Yenye imeandikwa na nani? Na huyu.
Ndio hii.
Na huyu. Unaona kama
Ametoa message.
Unamjua huyu?
Hii ni simu ya Susan.
Basi.
Basi ni kusema nini? Na hakuna kitu iko hapo, ti basi.
Hey mama, una feel aje saa hii?
Sasa huyu ni yeye ameandika huyu.
Nyamaza, ni nini?
Nani huyu ameandika huyu?
Kwani WhatsApp?
Nyamaza.
Ngoja. Ngoja mama.
Nyamaza.
Ngoja.
Ai.
Wacha hebu tunyama tusikize.
Ngoja. Mama Tina tafadhali.
Nyamaze nini? Si unyamaze please.
Wewe.
Mama Tina.
Hebu nisikie wakikuwekelea.
Na mimi nikachukua simu yako.
Mama Tina, shika, shika.
Wacha
Wacha nisikie wakikuwekelea.
Mimi niko sawa.
Hakuna mtu ako sawa.
Wacha nisikie wakikuwekelea.
Mimi mnani stress vitu hakuna.
Simu ni yake, simu ni yake.
Wacha kwanza nisome message alafu nitakupea simu. Wewe mwenyewe ujione na macho yako. Ati you know after nimeflash nilibleed sana.
We, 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 we. Bernard.
Ati I'm kinda weak.
Bernard.
Hebu nyamaza.
Bernard.
Wanaitana pia my love, ndio hii.
Ai.
Bernard.
Ndio hii.
Hiyo si yeye ameandika. Kwani hiyo imeandikwa, hiyo ni mwandiko yake kweli iko hapo?
Bernard.
Mwandiko.
Bernard.
Wanaitana hadi my love. Ndio hii.
Bernard.
Hey.
Hakuna.
Ndio hii mama. Ndio hii.
Ai, ai, mama. Piga aje sa. Kumbe umejua mambo mengi Susan.
Hakuna. Hiyo writing ni ya huyu.
Ati did your husband notice anything?
Haya.
Hadi yeye mwenyewe ananijua. Kwani ni mtu ananijua?
Na yaseme ni nani?
Hakuna kitu kama hiyo. Na hizo messages sijui zimetoka wapi.
Huyu ni kama ni mtu ananijua.
Anajua uko na bwana.
Ni wewe umemtuma.
Kila kitu.
Huyu ni kama ananijua.
Ni wewe umemtuma venye umetuma huyu, venye umemnunulia simu, wewe umemtuma.
Exactly. Exactly.
Mkuje kuharibia msichana.
Akamtuma waitane my love.
Ni yeye amemtuma. Ni yeye. Mnamfinyilia.
Ati
Unaona huyu mtoto kama hamngefanya hivi venye mnataka kufanya hapa, angekuwa ameshatoka hospitali. Lakini mnamfinyilia. Ona venye kamekonda. Ona, ona.
Sasa amekonda.
Sasa
Si ni amezileta hizi mashida zote.
kama angekuwa na uhusiano nje.
Mtoto wangu alikuwa na hips, ona zimemwagika zote. Juu ya simu, ati juu umenunuliwa simu.
Ngoja sijamaliza bado. I don't think cause tulicheza chini.
Ai, Bernard.
Hiyo iko poa.
Bernard.
I'm very sorry for what I made you go through.
Sasa ni nini hizo unasoma?
Hata hana aibu.
Unajua kutoa ball and umezaa juzi sio kitu rahisi.
Hey, hey.
Don't worry my love, I can do anything for you.
Mama, hebu sikia chenye anasema na si kweli.
Mchana na wewe toto.
That's
Msichana wangu. Mchana na wao wanakuwekelea.
Ati that's why I love you so much. Kwa hivyo ni yeye unapenda, si mimi. Shika ujione.
kujifanya.
Mimi sitaki
Shika
Anajifanya.
kuona.
ujione.
Sitaki kupatia huyu.
Huyu anapatiwa na nia ameleta hii maneno yote.
Mama, mama.
Sasa hii ni mambo gani hii, Susan? Hii ni mambo gani unatuonyesha sasa hapa?
Mimi.
Leta,
Wewe.
Leteni simu yangu nyinyi.
leta nione juu
Mama, achana na wao, hakuna kitu kama
Sasa kwa nini
munawekelea simu yangu.
hiyo.
hutaki mama yako asome?
Mnamwekelea.
Anasoma ni nini hizi anasoma? Hakuna hii, hebu mama ona mimi naweza andika vitu kama hizo.
Acha nione.
Aseme ukweli.
Acha nione.
Hakuna kitu kama hiyo naweza fanya.
Na hii ndoa sitaki tena.
Kama
Hakuna kitu kama hiyo mimi nimefanya.
kama angekubali tungeongea hii
Hakuna. Hebu nione. Huyu ni wewe
Hakuna
mambo ishe.
umeandika hivyo?
Si mimi.
kusuluhisha. Hakuna kusuluhisha.
Mimi mam, si mimi, mimi hakuna kitu nimefanya.
Hii ndoa sitaki tena. Suzy Vibes, nakushukuru.
Hapana, hawezi kuwa.
Nakushukuru kwa kunionyesha mwangaza ya hii ndoa yetu.
Hakuna.
Ne?
Oh, unamshukuru.
Huyu si yeye ameandika.
Mimi badala unishukuru mimi kwa
Hangejua.
Kwa nini?
kukuzalia, unashukuru huyu
Hangejua. Hangejua.
Unazaa ukitoa.
mwenye nimetoa nini?
Hii unazaa ukitoa.
Nimetoa nini?
Si unaona hizo message ni
Hawezi.
Si mtoto ako
zake?
Hapana.
Hizi zote.
hosi.
Si hizi message simu ni yake, lakini haiwezi kuwa ati ni yake juu ati kwa sababu simu huwa zinahakiwa, zinaibiwa.
Sasa mnaongea hizo ni stori za jaba, mnaongea mambo yake. Saa hii mnataka mahari yangu zirudishwe hapa. Mimi hatuna uhusiano na nyinyi sasa.
Mahali gani? Mko na haja na mahali
Nataka tuachane.
Oh, so
mko na mahali haja.
Nataka mahari yangu.
mlikuwa na haja tu mzaliwe.
Mko na haja na mahali sana.
Siwezi jitolea pesa zangu za kijana wangu tunapatia.
Ndio muoe huyu ama
Mimi niko na bwana, sitaki
Hakuna.
Mlikuwa mnataka niwazalie,
mwingine.
ndio muoe bwana?
after kuwazalia mfanye
Akuoe.
Bwana wa wenyewe.
hivyo.
Hata tu hakuna, hata kama umezaa na ufanye tabia ambazo hazieleweki, hiyo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali.
Sasa mnakubali nini?
Sasa mahari yangu irudishwe na kijana wangu tukae, afadhali tufanye, tutafute msichana ako na adabu.
Hakuna kitu nimefanya mimi. Mimi hakuna kitu nimefanya. Oh, na mtoto wenu?
Mtoto tutalea kama hata kama ni wako, hata kama ulizaa na umeshindwa kukaa na kijana wangu, leta mtoto nitalea.
Mtoto mnalea, mtoto ni wenu ama ni wangu? Mtamnyonyesha nini? Acheni kunipea stress, mtoto atoke hosi.
Nitalea mtoto.
Acheni kunipea stress.
Nitalea mtoto. Mtoto tutalea, hakuna shida.
Hebu shika hapa.
Leta mahari mama nani Tina.
Shika hapa.
Tunaona wananiekelea.
Mama nani, mama Susan, nataka mahari yangu saa hii. Msito.
Hakuna mahali inarudishwa.
Mam, hawa.
Sasa mnarudisha mahali. Nikiwarudishia mahali mtarudishia mtoto wangu akiwa venye alikuwa.
Yeah.
Mtarudisha mtoto wangu venye alikuwa amekuwa. Akikuja kwenyu alikuwa mzuri, virgin, kasichana kazuri ka church, ka praise and worship.
Si ali, lakini amebadilika hata kama na lakini kubadilika kwake nani amepoteza nyumba?
Alikatoa pale kwa church. Sasa ona ile mambo amemletea hapa.
Sasa nimebadilika aje?
Mwanamke ndio anajenga na mikono yake. Kama hakujenga amebomoa. Sasa kwa sababu amebomoa, wacha ajishughulikie sasa kutoka saa hii.
Hakuna sasa, kwa hivyo mnataka mali.
Ajishughulikie sasa kwa sababu tunataka
Mali ndio mnataka.
Tunataka mali.
mahari yetu iletwe.
Pesa ni nini sasa? Unaendanga zinapotea. Pesa.
Zinapotea, lakini ukue kwa heshima. Ule mwenye alikupea hiyo, alikupea hiyo, alitoa hiyo pesa, unamheshimu.
Unajua hata hizo pesa zenu mnaitisha hapo mnaweza zipata na zipotee zote.
Msichana watarudisha msichana wangu venye alikuwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni mali mnataka.
Mimi hakuna kitu nimefanya. So mwache mambo mingi.
Msichana mtarudisha venye anataka.
Mimi hakuna kitu nimefanya.
Alikuwa.
Kijana wangu amemweka depression kwa sababu sasa kijana alikuwa anampenda, amesikia mambo ingine, anaenda na wanaume wengine.
Oh. Mimi ni mimi hamtaniweka depression. Si ndio?
Ndio anataka mali.
Mimi instead ya msaidi na mimi ndio mtoto atoke hosi.
Si basi mrudishe mtoto wangu venye alikuwa.
Mimi ni mimi mnataka nikuwe na depression. So hamuna haja yangu after kuwazalia.
Si basi mlete msichana wangu venye alikuwa.
Mimi tumeamua hatutaki, mimi na kijana wangu hatutaki msichana malaya katika nyumba yangu. Kwa hivyo pack and go. Sikutaki. Hatutaki.
Tapaka aende wapi?
Aende huko huko aliona wanaume, wacha aende achukuliwe na hao.
Aende wapi? Naye mama, wewe mama uko na kiherehere sana.
Simtaki. Si kiherehere, lakini hamtaharibia kijana wangu maisha.
Uko na kiherehere sana.
Sitaki utasema ni kiherehere.
Ati unakuja kuitisha mali.
Mahari utarudisha.
Mali inaitishagwa na wamama.
Utarudisha.
Wakati mlileta ililetwa na nani? Mlileta mliniletea.
Tutaita ni wanaume wa wale wazee, yani wazee wenye walilete, tutakuja kuitisha kwako, ugoje. Hatutakuachia.
Ati mnaita mtoto wangu mnasema ati wanataka mali. Mali gani? Msichana wangu atarudi venye alikuwa. Kwani unacheza juu wewe unafanyaga kazi? Unacheza kufanyia kazi mwanaume miaka 3. Miaka 3 sasa hata inaenda bado ina account.
Kufua nguo, kumpikia, kuosha nyumba, na mlikataa afanye kazi, si ndio?
Mimi nimepoteza mali yangu yote.
Sasa huyu yenye hata ametafuta yote imeenda kwa
Imeenda wapi? Ni mimi amepea mama, amelipia mtoto hosi.
Imeenda wapi? Ako nayo.
Si amelipia mtoto hosi?
Venye umeingia, hebu nikuulize kijana, venye umeingia kwa simu umeona hiyo pesa hapa?
Si ni mtoto umelipia hospitali? Mimi kuna pesa nimetumia.
Umeona hiyo pesa hapa kwa kibeti yake? Juu ako nayo.
hata kama
Hii ndoa ikae.
Na mtoto saa hiyo hajatoka hosi.
hakuna haja ukae na mtu kama hawa watu, wachana nao.
Unajua bili ni pesa ngapi? Mtoto hajatoka hosi. Mimi nikigonjeka mtanisaidia? Si nikigonjeka niende hosi nilazwe?
Kama ungekuwa mwanamke mzuri, hata ukigonjeka, huyu alikuwa responsible everything kwa nyumba,
Si bado tu niko
Hebu msikie.
lakini uko
mzuri.
Hebu msikie venye anasema.
mzuri na unasikika unaenda na wanaume wengine.
Wagani tumekuwa na yeye in and out, nikienda clinic tunashindanga na yeye.
Ai, tumesoma message. Message hizo kwani zinaweza sema uongo?
Sasa tumekuwa na yeye nikienda clinic up to 9 months. Ni yeye amekuwa akinipeleka clinic up to 9 months.
Message gani?
Sasa after kujifungua nikajifungua, si ndio? Mtoto akakuwa mgonjwa, nikajifungua preterm, si ndio? After kujifungua preterm, sasa hiyo duration ya kusema 3 months ndio nimeharibikia.
Ni kukuwekelea, wanakuwekelea.
Hiyo 3 months ndio nimeharibikia. Si nimekuwa mzuri kwako?
Wanataka mahali, ni pesa, ni pesa wanataka.
Juu nimewazalia mtoto, basi mtoto atabaki kwangu.
Ni pesa wanataka.
Na msiseme vitu mingi, mnanipea stress
Mtoto ni wangu.
Mtaenda na yeye?
na mwache kunipea stress.
Tutaenda
Nitaenda na yeye.
Utaenda
Unaenda na
hana shida huyo,
kumnyonyesha?
mtoto wapi?
Tamlea.
tutamwandikia msichana afanye hiyo kazi.
Mtaenda kumnyonyesha? Hebu sikia huyu mama venye
Haina shida, haina
Mtoto ndiye
anasema.
shida,
anakaa na mamake.
Mbona huyu hukupatiana aende akalelewa na msichana?
kwa sababu mimi hata kama nimlea
Alifanya juhudi yake kama mama yangu.
Aki si please,
nikamlea
Au huyu hajafanya juhudi?
si please hii maneno
Hivi ndivyo
juhudi hiyo.
ishe.
unalea msichana?
Ai,
Huyu ndio anafanya
Malizeni hii maneno.
ataenda
juhudi.
Mimi naenda kufidi mtoto.
kumwonyesha tabia zingine mbaya huko.
Haki wewe kijana, nilikuwa nimekuaminia sana, lakini
Malizieni hii maneno. Sasa kutu expose ni nini shwari? Kutu expose.
wanaleta wanakuja kutuanika hapa.
Ungekuwa na tabia mzuri haunge exposiwa na mtu.
So unafurahia nikiexposiwa?
Eh?
Hata mimi ndio nimekasirika zaidi kwa sababu hata wewe umepoteza wakati wa kijana wangu, familia yetu imeona aibu, ni aibu.
Wacha kusema umekasirika. Kama umekasirika, huyu hangekuwa hapa.
Anafanya nini hapa?
Hangekuwa hapa.
Si ni wao waliniita nikuje.
Si ungesema hutaki kuharibia, hutaki kuexpose watu, so hata wewe unafurahia.
Anafanya nini hapa?
Mam, what if huyu wana date na huyu?
Ni wajifunze wale wanakona tabia mbaya.
Wanafurahia sana kutuanika hapa mbele ya kila mtu.
Huyu labda wana date na yeye.
Hmm?
Labda wana date na yeye.
Ni kweli.
Hakuna kitu kama hiyo, wacha kusema
Ni kama ni
Labda wana date.
hivyo.
hivyo.
Mtu akishikwa anasemaga mambo mengi sana.
Oh, so mnataka kuniharibia tu boma. So nikaa wana date na
Tumekuona.
Wewe ndo
yeye.
Tumekuona sana Susan.
umejiharibia boma yako.
Umeharibika sana.
Umesikia Suzi, wewe ndo umeharibu ndoa yako.
Acha kuniita.
Haribia maisha yako.
Wacha kusema ati nimekuharibia.
Hawa si watu wazuri.
Wewe ni wewe umeniharibia.
Si watu wazuri hata.
Sisi tunatengeneza boma.
Hmm? Mali irudishwe, itolewe wapi?
Unatengeneza hii ndio kutengeneza. Hii ndio kutengeneza.
Hmm?
Kama haungepatikana na hizo messages, I think hata mungepewa 10,000.
Mnaamini messages?
Alikuwa anawapea 10,000.
Mnaamini 10,000 sasa ni nini?
10,000 ni pesa ngapi?
Hata mungefurahia nyinyi wote wawili.
Kwani kulipa maid ni pesa ngapi kwa kila mwezi? 10,000.
Ndio nasema mungefurahia ni kuchukua pocket hiyo 10,000. Lakini sasa saa hii ni aibu tu kwa sababu umefanya tabia zingine mbaya.
Sasa nataka kusema msichana wangu ndiye mbaya huku kwote, mmetafuta, mmetafuta, mmeragarada, mmeangalia muone msichana wangu ndio mbaya.
Hakuna kutafutwa, ni walikutana.
Hmm? Amekuwa mbaya saa zile ako depressed wakati mtoto wake ako bado hospitali.
Amekuwa mbaya kwa sababu alienda akatoa mimba.
Hmm?
Hiyo ni mbaya sana.
Akapata uhusiano na mwanamume mwingine na akatoa. Na wewe mwenyewe umejionea evidence.
Hata ni muuaji.
Suzy Vibes hapa ametoa evidence. Hadi saa hii mam haujakubali.
Mpaka hata mauaji, ni muuaji huyo.
Siamini.
Guy, shwari.
Siamini.
Unatakikana hata kushikwa.
Unaniita hadi muuaji
Mtu ana
Siamini.
Muuaji.
after kukuzalia mtoto.
huyo ni muuaji sasa.
Muuaji.
Mnaniita muuaji.
Unafikiria huyo si hiyo ni kiumbe umeua.
Mnaniita muuaji
Mimi sitaki msichana kama wewe kwa boma yangu. Enda kabisa.
after kuwazalia.
Nimekasirika.
Aende wapi?
Wacha arudi kwako vile unamtetea. Uende tuone kwa kama wewe ndio utafurahia mtu mimi simutaki, hatumutaki.
Arudi wapi? Nyinyi ndio mko na Susan na mimi najua Susan ako na nyinyi.
Sisi tumechoka na mtu mbaya.
Anajua Susan ako na nyinyi. Hmm?
Okay, Bernard, this is your family. Na mimi sitaki kuwa involved in any way. Kuanzia saa hii ama sasa, nyinyi muongeeni behind the tent. Msiniingize. Si ulikuwa umeniambia nataka kuongea na mami na mama. Hiyo tu. So from here I don't know your next step ni gani ama what do you want to do.
Mimi kwangu nitaweza kulea mtoto. Ya pili, sitaki uhusiano na huyu msichana.
Ndoa yetu imeisha.
Mlikuwa mmekuja kutuita imalizikie hapa.
Nikaa tulipendania hapa wazazi wakiwa. Tulipendania hapa kwa social media.
Hiyo ndoa sitaki tena.
Tulipendania kwa social media wazazi wakiwa.
Ukisema hutaki ni kusema aende wapi?
Iishe, arudi kwao.
Mkitoka hapa mtaenda wapi na huyu? Juu hamumtaki.
Sasa tuende naye wapi?
Si kwake. Si uliona nyumba yake ni kubwa?
Mimi hata najua kwao ni wapi.
Hata hajui.
Mimi sijui kwao. Jesus.
Tunaingilia huyo msichana.
Maybe mlikuwa
na mlipatana wapi?
Si tulipatana
hata hizo messages mimi sijaamini Susan ameandika.
Aseme ukweli.
Sasa nasema ukweli gani?
Akiongea ukweli tutamsamehea.
Ukweli gani?
Msamehe na mnaitisha mahali.
Kama angekubali makosa ni kukurudia, lakini sasa kwa sababu hataki kuadmit tutafanya nini?
Hapana.
Wacha nifanye hivi. Wacha nifanye hivi. Najua wewe unasema ati msichana humtaki na wewe ulikupatia msichana. Akiwa msichana mzuri, akiwa bikira, nikawapatia hivi na nikawashikanishia kanisani mkiwa na mama yako na baba yenu. Kwa hivyo mimi saa hizo mimi mniodoe. Hiyo mahali mnaitisha, mwende muitishe wazee. Unaona wazee wenye mnaitisha? Juu naona kama mtamalizania na huyu. Huyu anaona anajua uko na mali. Ni kweli, wacha kusema ati aha.
Enda, lakini hata ukienda ujue huyu msichana simtaki mimi, wacha nikwambie.
Mimi sitaki.
Wako ako na
Hapana, siwezi mbeba, naweza mbeba aje?
Hebu kuja uchukue msichana wako. Vile ulikuwa unamtetea.
We, Bernard, enda na huyu juu naona
Vile ulikuwa unamtetea, vile ulikuwa unamtetea unamkataa kwa nini?
Mbebe, mimi sitaki.
Hebu aende na huyu msichana wake, simtaki hapa. Huyu hakuna pahali tutapelekana na yeye.
Mnanipea tu stress.
Hebu tuende kijana wangu, twende. Shika hizi mabagi zako.
Stress kitu hakuna.
Taki mambo yako. Hebu tuende kijana wangu.
Na mnangoja huo mtoto ni mfiti.
Mimi utafanya vile ulikuwa unaenda utembea na yeye.
Utamfida aje mtoto?
Tembea, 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 tukutaki. Sisi tunataka mwanamke ako kamili, ako na tabia.
Si tumekaa na wewe Bernard for those 3 years.
Hii ndoa
Sijaifanya kitu kama hiyo. Unifanyie hivi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.